Moja kwa moja na kupeleka hadi kaunti ya Nyeri ambapo mwenzangu Ibrahim Karanja alizungumza na wananchi kutoka maeneo hayo ambao ni wakazi wa kaunti ya Nyeri, akisikiza sauti zao kuhusiana na maono yao kuhusu mpango mzima wa BBI. Ibrahim Karanja.
Naam, tupo katika ukumbi wa kanisa la ACK hapa mjini Nyeri, katika eneo bunge la Nyeri mjini, ambapo wakazi kutoka kaunti nzima ya Nyeri tayari wameshafika katika ukumbi huu kuzungumza kuhusu matarajio yao kuhusu ripoti ya BBI. Kumbuka hii ni kabla ya mkutano ambao utafanyika kule Meru siku ya Jumamosi, mkutano ambao unatarajiwa kuleta pamoja kaunti zaidi ya 12 ikiwemo kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo leo hii wakazi kutoka eneo hili la Nyeri, viongozi wao watakuwa wakifika hapa. Naarifiwa kwamba muda wote kutoka sasa gavana wa kaunti hii Mutahi Kahiga, seneta wa kaunti yenyewe Ephraim Maina na viongozi wengine watakuwa hapo wakiongoza mdahalo huu ambao pia unafanywa na ile kamati ya BBI ambayo ndio inayoongoza mchakato huu kabla ya kuweza kukuja na kauli moja ambao watakuwa wakipeleka kule Meru. Kwa hiyo naomba nizungumze na wakazi. Kama unavyopata picha ni kwamba wakazi tayari wameshajaa katika ukumbi huu, na naomba nizungumze nao kwa haraka sana nipate tu kujua wametoka maeneo bunge yepi na maoni yao kuhusu BBI ni yepi. Kufikia sasa wanahisi kwamba wamehusishwa kwa njia ambayo inafaa. Kwa haraka naomba nizungumze na wakazi hawa, na dadangu, naomba nianze kuzungumza nawe tafadhali. Nieleze jina lako, kisha unieleze umetoka eneo bunge gani na unieleze matarajio yako kuhusu BBI. Iwapo unaweza kusimama tafadhali, tukiangalia kamera.
Kwa jina ni Njeri Gathoni, mkazi wa Nyeri County kutoka Othaya, lakini nasomea hapa Dedan Kimathi University. Na leo tumefurahia sana kwa kuitwa huu mkutano sababu BBI tumeisikia huku nje, but we've not gotten the platform ya kuja kujua inaendelea ni kuhusu nini, sisi tuulizwe tunataka nini, youth wa includiwe, tuone kahawa na majani chai imetengenezwa, mabarabara nini, Kieni, cabbages and everything. We need a future of youth in this country, na tusipo includiwa sasa, we will never get there. So as for today, we are very thankful for this opportunity, for the county government, the national government. All in all, ni ati Wanjiku wapate kuincludiwa in everything that is going on. Yeah.
Naam, naomba kaka, tunazungumza nawe tafadhali, ila naomba pia tupate picha nzuri. Unahisi kama, maanake umesema kwamba hakuja kuwa na huko kuhusishwa kwa vijana, na sasa BBI imefika hapa, sijui kama leo hii unahisi kwamba mtapata nafasi ama tu hii ni mkutano wa kisiasa ambao unafanyika.
Okay. All we have to do is have hope that whatever we are going to say will be articulated. Juu tunaona vile kunaendelea. Si, tunaweza kuwa hapa na wakose kufanya vile tunataka. But we have given our point. That is what we have to do. Sasa wenye tutaachia kazi ni the county government and the national government. Wao ndo tulichagua waende watusimamie huko juu. So as for me, nikaulizwa, being here is everything. Juu utapeana maoni zako na utasikizwa, huko kwingine wataendelea.
Huko kwingine wataendeleza. Asante sana. Naomba pia nihusishe watu ambao wako hapa wakiwemo wakazi katika eneo hili, pengine nijue tu kauli yao. Njoo tafadhali tuzungumze, njoo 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 tuwasiliane kuhusu BBI. Nieleze unaitwa nani, umetoka eneo bunge gani, kabla ya kumhusisha pia na yeye na kauli yako kuhusu BBI.
Mi naitwa Michael, nimetoka hapa Nyeri na BBI tunaisupport kwa sababu tunajua itaenda kusaidia tukiwa hapa na mheshimiwa wetu, najua mambo itakuwa salama.
Asante. Naomba nikuzungumzia kakangu, simama tafadhali, nieleze jina lako, umetoka eneo bunge gani, na pengine mwaliko kuhusu BBI umepata vipi, alafu kauli yako yenyewe, unahisi kwamba watu wamehusishwa ifaavyo katika mjadala huu wa BBI? Ukiangalia kamera.
Okay, ya kwanza ningetaka kusema kwa majina naitwa Charles Ngatia Wangechi almaarufu kama Wakioro. Hiyo ndio jina najulikana hapa. Sasa kuhusu BBI vile ningesema hata kama watu wamehusishwa, inafaa uhusisho ikuwe kwa undani zaidi. BBI inafaa iende kwa mashinani, wananchi waione na wadiscuss. The other thing I wish to say is that residents of Nyeri constituency should be given a chance to express themselves and they say their wishes in regard to the BBI. Tunaona ya kwamba kwa time kama hii, let's say there's an election today, if somebody is voted in, anakaa kwa ofisi miaka 5, Hajali atafanya nini, hajali kama atakejeli wananchi na endelea kukaa kwa kiti, because the constitution says that person is in office for 5 years. So vile ningetaka ni kwamba we have laws, we amend the laws so that we can only allow people who the citizens wants to be in office.
Kuna wale ambao wanahisi kwamba mjadala huu wa BBI umetolewa kwa mwananchi ukawa ni mjadala wa viongozi peke yake. Sijui kama wewe pia unahisi hivyo.
Sana sana siwezi sema ni mjadala wa viongozi peke yake, kwa sababu saa hii tunaona wananchi, the hall is full, so there's involvement of the people. But my worry is, are we going to take into consideration the will of the people? Are we going to take the views of the people? For instance, kwa sasa mtu akichaguliwa anafaa ikuwe ni mtu ambaye ameishi na hao wananchi. Unaona, kwa mfano unaona ya kwamba mtu anaenda eneo bunge fulani, anadanganya wananchi, anachukua kiti, anaenda zake. So we should even amend the laws. This is my view on the BBI, so that mwenye anachaguliwa ikuwe kuna condition that that person should be a resident of that constituency, a resident of that particular ward for at least 5 years prior to the elections.
Asante. Naomba tukatize hapo, lakini bila shaka tutakuwa tukiendelea. Ila mtazamaji, umepata tu kauli ya baadhi ya wakazi ambao wako hapo. Hapo awali katika taarifa zetu za News Center tulizungumza na wakazi ambao walikuwa upande wa nje, vijana ambao wengine wao walisema kwamba wako hapa kuchukua pesa, manake hawajui kuhusu BBI. Wao wanajua kwamba wamealikwa na kiongozi fulani na baada ya hapa itakuwa ni pesa ngapi ambazo tunapata kutokana na kikao hichi. Na pia kuna hii swala la iwapo wengi wao wataelekea katika mkutano ambao utafanyika Meru baadaye juma hili siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kinoru, na pia katika kikao ambacho kitafanyika Nyeri wiki ijayo. Vikao vya BBI vikionekana kung'oa nanga sasa, ikiwa ni zamu ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Jambo ambalo nimeweza kushuhudia mwenyewe ni kwamba hapa katika eneo bunge la Nyeri ama kaunti ya Nyeri, maeneo bunge yote 6 tayari yamewakilishwa katika vikao hivi ambavyo vinaendelea hapa. Kwa sasa ukumbi wenyewe umejaa, upande wa nje watu ni wengi. Watakuwa wakisema vipi kuhusu mchakato mzima wa BBI? Ni swala ambalo bila shaka ukitazama KTN News una uhakika kwamba tutakuwa tukikujuza kwa undani. Kwako studio.
Na asante sana Ibrahim Karanja kwa hiyo taarifa.